Kwenda kuna sehemu nyingine tunatakiwa kwenda. Hii tuliofanya leo ni suala la kufungua mahusiano. Tumekuwa tunafanya mashauriano na mkuu wa shule hapa, na nikawa namwambia, unajua cha kwanza ni kufungua mahusiano. Tukifungua mahusiano, maana yake misaada namna hiyo itaendelea kuwepo. Wenzetu wa mikoa mingine wamekuwa wanapata misaada karibia kila mwaka. CRDB inapopata faida huwa inatenga na inarudisha kwa jamii. Sasa wanaorudishiwa ni wale ambao tayari mna mahusiano. Sasa mahusiano ya kishule, ya kitaasisi na taasisi, maana yake ni kuwa na account na kufanya miamala. Wewe unafahamu sisi tunakopeshana kule kwenye mambo ya mipunga. Ukishakuwa memba, maana yake tunaendeleza mahusiano namna hiyo katika shughuli kama hiyo. Kwa hiyo mimi niwatake tu wanafunzi msome kwa bidii, walimu mfundishe kwa bidii, basi tufikie malengo yetu, lakini na sisi tupo nyuma. Kunapokuwa na changamoto nyingine yoyote, tutakuwa tunawasiliana na uongozi, tutawasiliana na watendaji, kama nimeona kuna watendaji hapa, bwana diwani yupo. Cha msingi, kila taasisi inapoanzishwa msifikirie upande mmoja tu, sisi tupo. Bwana mwalimu, tulishakaa tukaongea na diwani, nakwambia kwenye vikao vyenu vile, CRDB ni CRDB ambayo inashughulika na taasisi zote za serikali. Kuna kijiji hapa, kaunti ya kijiji, mkitaka kufungua mnaweza mkaja pale. Kuna sijui taasisi gani ya kiserikali, mkitaka kufungua akaunti njooni pale. Ndio mahusiano yanapoanzia. Tukianza hivyo tunakwenda vizuri. Mimi nikiulizwa vipi, naambia bwana kuna Maruja, kijiji cha Maruja kina akaunti hapa, walikuwa na shida labda ya kitu fulani. Inakuwa ni rahisi kusikilizwa, tofauti na kwamba mnakuwa mnakimbilia upande mmoja tu. Kwa hiyo niwapongeze na kuwatakia kila la heri wanafunzi, safari njema ya masomo.
Kusema kwa niaba ya kata ya Kakese kwamba Mungu awatangulie, lakini muendelee kuwa na afya njema, muendelee kutusaidia kata ya Kakese ili mwisho wa siku tuweze kulivuta vizuri gurudumu la maendeleo. Asanteni sana.
Sekondari ya Maruja tumepata viti kupitia CRDB. Naona mimi nawashukuru sana kwa kutukumbuka, lakini nasema mimi asante kwa viti kama hivi. Naamini hata watoto wetu watasoma kulingana na viti vilivyo visafi, na naamini kwamba watasoma na kufaulu kulingana na jinsi tulivyotufikiria. Nashukuru sana.
Mlipotoa tunaomba Mungu awazidishie ili muweze kutushika mkono tena. Asanteni sana.
Katuletea hizi dawati. Kiukweli kabisa tunawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki pale mlipotoa. Sitakuwa msemaji sana, lakini kutoka ofisi.
Kwa majina naitwa Joyce Malale, ni mwanafunzi wa Maruja. Tunashukuru sana kwa kutuletea viti.
Naitwa Emmanuel Atanas Manogelo. Nitatanguliza salamu zangu kwa waheshimiwa. Shikamoni. Kwa kweli kwa safu nzima yote ya shule ya sekondari Maruja hatuna budi kuishukuru benki ya CRDB kwa kutuletea madawati, kwa maana kipindi cha nyuma tulikuwa tunasoma kwa usumbufu sana, ni tofauti na kipindi cha sasa hivi ambacho tumetolewa msaada wa madawati kama haya. Tunasoma kwa ustaarabu sana, tofauti na kipindi cha nyuma tulikuwa tunakaa dawati moja kama hili mnakaa watu wawili, kwa hiyo kujisomea kidogo inaleta changamoto. Kwa hiyo hatuna budi kuwashukuru sana CRDB benki kwa msaada huu mliotupatia. Asanteni sana kunisikiliza.